La viongozi wa makanisa nchini NCCK limetwika vijana nchini jukumu la kudhibiti utumizi mbaya wa madhabahu kwenye makanisa, likiwataka kuwazuia viongozi wote wanaoleta siasa kwenye madhabahu. Wakizungumza katika kaunti ya Nakuru, viongozi hao wamekashifu utoaji wa hongo kwa wananchi kabla ya chaguzi ndogo za Novemba tarehe 27, wakisema kuwa hatua hiyo inaangamiza demokrasia, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Chalo.
Walikutana kwenye kikao cha siku mbili kutathmini mwelekeo wa taifa, kisha hatimaye wakizuka na mishale na kashfa tele zilizoonekana kuelekezwa kwa wanasiasa na vitengo vya serikali nchini. Wajibu mkuu ukitwikwa vijana kudhibiti siasa makanisani.
Recall that the young people had offered to occupy churches ostensibly to stop use of pulpit by politicians. The church in Kenya has all through history been the buttress on the champions of justice and democracies were nurtured.
Aidha, viongozi hao wa kidini wakionya dhidi ya ahadi na migao ya fedha inayotolewa kwa jina la kuiwezesha jamii na vijana, wakisema kuwa inamaliza demokrasia nchini.
We are appealed by the blatant breach of democratic principles we are witnessing in the lead-up of the election that will be held later, by election that will be held later this month. The open bribery of voters with money, food, goodies, and promises, coupled with buying out of aspirants and huge sums of money, is killing democracy. If this is a precursor of how things will be in 2027, then Kenyans have even reason to worry.
NCCK vilevile ikivitaka vitengo mbalimbali vya serikali kutoshawishika kisiasa wala kutumika kutimiza ajenda za watu fulani serikalini.
Kenyans continue to mourn the fact that even Parliament and judiciary, which are the honor of being arms of the government, have persistently failed to hold the executive accountable or question injustice.
Vilevile makanisa yakitakiwa kuwatambua wanasiasa sawa na waumini wengine na michango ya aina yoyote kutambulika kama sadaka.
All monetary and material contributions should be treated as offering and should not be announced or given with fanfare.
Mike Chelo, TV47.